Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, shukrani ni zake yeye tena Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukutanisha kwa mara nyingine kuweza kusikiliza yale ambayo yanamridhi yeye, haswa yakiwa ni yale ambayo yatatuwezesha sisi kuweza kumwabudu yeye kwa hali ambayo kwamba ni hali aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukaendelea na darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, ikiwa tuliuanza mlango wa al-ghusl ama mlango wa kuoga, tukataja yale mawili matatu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwafikia kuweza kuyataja, lakini kwa kupitia kwa maombi ya baadhi ya wafuatiliaji wa darasa kama hizi wametuomba tuanzie tena mwanzo mlango kama ule, kwa sababu wengine hawakuafikiwa kuweza kuhudhuria na kuweza kuupata mwanzo wa mlango kama ule. Kwa hiyo inshallah, kwa kuitikia talabi yao tunasema kwamba al-ghuslu au faslun babu al-ghusl walladhi yujibu al-ghusla sittatu ashiya ثلاثة تشترك فيها الرجال والنساء وهي التقاء الختانين وإنزال المني والموت، وثلاثة تختص بها النساء وهي الحيض والنفاس والولادة. Mlango huu unatueleza masala ya kuoga, na kabla hatujaingilia katika yale ambayo kwamba ndizo sababu zinazomfanya mtu aoge, kwanza tutaeleza maana ya kuoga. Naam, tunaposema kuoga Kiswahili huwa tunaelewa kwamba inakusudiwa maana fulani, lakini tunaposema kwamba tutaeleza maana ya kuoga ni kwamba tutaeleza sheria ya Kiislamu na wanazuoni wa fiqh wanapotuambia al-ghuslu huwa wanakusudia kitu gani, ili uweze kufanya lile ambalo wanalitaka, ili uweze kufanya lile ambalo wamelikusudia, upate kuingia kwamba wewe umefanya al-ghusl. Wametuambia kwamba al-ghuslu lughatan as-sailan, wa amma al-ghuslu shar'an huwa ta'mimu al-jasadi bil-ma'i biniyatin makhsusa. Al-ghuslu katika lugha ya Kiarabu maana yake ni as-sailan, ni kutirizika. Kwa hiyo unapotirizikwa na maji ama unapoona kwamba kitu kinatirizika, unaweza kusema kwamba hiyo ni al-ghusl. Lakini al-ghuslu shar'i huwa sailanu al-ma'i ala jami'i al-badani au ta'mimu al-jasadi bil-ma'i biniyatin makhsusa. Maana ya kuoga katika sheria ya Kiislamu ni kueneza maji katika mwili mzima, ama ni kueneza mwili mzima kwa maji kwa nia ambayo ni nia hasa. Taban, wanapotuambia kwamba ni kueneza mwili mzima kwa maji, wanakusudia kwamba unapopatikaniwa na zile asbab ambazo kwamba zitakufanya wewe uoge, ni lazima kila kifungu katika mwili wako kitirizike maji na kienewe na maji kwa namna ambayo itakuwa mwili mzima umepata asailan, kutirizikwa na maji. Wanaposema namna hii, wanamaanisha kwamba unapokuwa umepatikaniwa na jambo ambalo ni lazima likikupata uoge, kisha uende ukaoge, unapotoka katika kuoga ukute baadhi ya sehemu zina mapaku ambayo maji haikufikia, itakuwa bado hujaweza kuambiwa kuwa wewe umefanya al-ghusl ama kuwa wewe umeoga katika sheria. Limadha, kwa ajili gani? Kwa sababu ta'mimu jamii aljasadi bilma'i haikupatikaniwa kwako wewe, mwili mzima haukuenea maji, kwa hiyo josho lako halijaweza kukamilika. Kwa hiyo ili josho likamilike na ili uambiwe kwamba wewe umefanya al-ghusl ash-shar'i, kuwa umeoga katika sheria, ni lazima mwili wako mzima uwe umepata kutirizikwa na maji.
Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya ta'mimu aljasadi bilma'i au ta'mimu jamii aljasadi bilma'i, kueneza mwili mzima kwa maji. Biniyatin makhsusa, kwa nia khasa. Wanaposema kwamba kwa nia khasa, maana yake ni kwamba mara nyingi inakuwa tunaingia sehemu ya kuoga na tunaoga, lakini je, kila nia ambayo utainuilia kuoga ndio utakuwa umepata kuoga kwa sheria? La. Limadha? Nakumbuka wakati tulipokuwa tukizungumzia masala ya nia, tukasema kuna yale mambo ambayo kwamba ni muhimu Muislamu ayaelewe katika mawadhi za nia. Ya mwisho kabisa ni maksudu nia. Maksudio ya nia ni nini? Maana ya sheria kutuwekea nia au makusudio ya kuwekewa nia katika sheria ya Kiislamu ni nini? Tuliambiwa kwamba maksudu niyati huwa tamyizul ada anil ibada, ni kuweza kubainisha baina ya ada na ibada. Tayib, tunaposema hivi tunamaanisha kwamba pale pale tulipoambiwa katika kuoga ni lazima kuwe na nia haswa, ni kwamba wengine tunakwenda kuoga, lakini tunapokwenda kuoga huwa nia yako na makusudio yako ni ajili tarawush, kwa ajili ya atabrid. Pengine umetoka katika jua, umetoka katika joto, umefanya kazi ambayo kwamba imekutoa majasho, sasa wataka kwenda kuoga, imma biniyati tanzif, imma biniyati tabrid. Kwa hiyo haya sio yale ambayo kwamba tunayazungumzia, ama hii sio ile nia hasa ambayo kwamba inazungumziwa katika alghuslu shar'i. Kwa hiyo unapokwenda kuoga kwamba wewe umenuia kuoga kwa ajili ya kujifanyisha atabrid, umekwenda kuoga kwa ajili ya kwamba umepata joto, umekwenda kuoga kwa kuwa jua limekupiga sana, wewe siye yule ambaye kwamba tunakuzungumzia katika nia makhsusa. Huyu wa niyatin makhsusa tunayemzungumzia ni yule ambaye ananuia kwamba sasa naoga josho lile ambalo kwamba sheria imeniwajibishia kuoga. Kwa hiyo katika hizi nia haswa, mathalan useme nawaitu rafa aljanaba, au nawaitu rafa alhadath alakbar, nawaitu alghusl alwajib wa halumma jarra, na mengineo katika nia zile ambazo kwamba ni nia haswa katika kuoga. Kama ambavyo itakuja josho la sheria zina sababu kadha wa kadha ambazo kwamba zinatakikaniwa zipatikaniwe, au kuna mambo fulani ambapo yakikupata ni lazima uende ukaoge ili josho ambalo ni josho la sheria. Kwa hiyo maana ya kuoga katika lugha ni asailan, ni kutirizika. Ama alghuslu shar'i, kuoga kwa sheria ni ta'mimu jamii aljasadi bilma'i biniyati makhsusa, kueneza mwili mzima kwa maji kwa nia ambayo ni nia haswa, na nia haswa ni hiyo ambayo tumeitaja, nawaitu rafa aljanaba, nawaitu rafa alhadath alakbar, nawaitu alghusl alwajib wa hakadha, na nia zingine ambazo kwamba ziko. Taiba, hapa vile vile tumetajiwa mambo ambayo ndiyo yanakuwa ni sababu ya kumfanya mtu aoge. Mujibatul ghusl, yale ambayo yanamwajibisha mtu kuoga. Wametuambia kwamba walladhi yujibu alghusl sittatu ashiya, mambo ambayo yanamwajibisha mtu kuoga ni mambo sita katika sheria ya Kiislamu, la ghairi, hakuna mengine. Na mambo kama hayo ni mambo sita, yamegawanywa mara mbili. Yamegawanywa namna gani? Wametuambia kuna mambo ambayo wanashirikiana wanaume na wanawake, na kuna mambo ambayo kwamba hayo ni haswa kwa wanawake. Kwa hiyo kwa maana hii inapitia kwa mazungumzo haya ni kwamba wanaume wana mambo matatu peke yake ya kuwafanya waoge, na wanawake wana mambo sita ambayo yatawafanya waoge. Tuanze na yale ambayo kwamba ni mushtarak baina rijali wan nisa, mambo ambayo wanashirikiana baina ya wanawake na wanaume. Makusudio ya haya ni kwamba mambo haya yanampata mwanamke na mwanamume, na yale mengine ambayo kwamba ni haswa kwa wanawake ni mambo ambayo yanampata mwanamke peke yake, mwanamume hayampati, kama namna ambayo tutasikiliza insha Allah. Kwa hiyo yale ambayo yanashirikiana baina ya wanaume na wanawake, yani yanawapata wote, ni iltiqa'ul khitanain kama alivyoabir katika kitabu cha Abi Shajaa, na ilajul hashafati fil farji kama walivyotaja katika vitabu vinginevyo. Iltiqa'ul khitanain ni kukutana kwa kuingiliana baina ya mwanamke na mwanamume, na hapa ameabir kwamba kwa iltiqa'ul khitanain, wanapoingiliana mwanamke na mwanamume kwa namna ambayo dhabiti yake ni kufika sehemu ambayo ni wajib kutahiriwa kwa mwanamume na sehemu ambayo ni wajib kutahiriwa kwa mwanamke.
Zinapokutana ngozi mbili hizo ama zinapopambana ala mbili hizo, basi faqad wajaba alghusl. Idha iltaqa alkhitanani faqad wajaba alghusl, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wakati zinapopambana sehemu mbili ambazo zinatakikaniwa zitahiriwe, basi sehemu mbili kama hizo zinapokutana, faqad wajaba alghusl, kuoga kumewajibika. Manake ni kwamba inapopatikaniwa almuashara, inapopatikaniwa ilaju alhashafati fil farj, kuingiza tupu ya dhakari katika tupu, faqad wajaba alghusl, kumewajibika kuoga. Na linapofanyika jambo kama hili, ni wajibu kuoga kwa yule ambaye kwamba ni mwanamume na ni wajibu kuoga kwa ambaye ni mwanamke. Yani inamaanisha kwamba inapopatikaniwa aljimaa, inapopatikaniwa tendo la ndoa baina ya mwanamke na mume, baina ya mwanamke na baina ya mwanamume, basi hili ni moja katika mambo yanayowajibisha kuoga kwa mtu ambaye kwamba ni Muislamu. Kwa hiyo hilo ndilo jambo la kwanza ambalo kwamba la shirikiana baina ya mwanamke na mwanamume. Huwezi ukasema kwamba aliyefanya kitendo ni mwanamume, pengine mwanamke hakushughulika. Tunasema la, maadamu iltiqa'ul khitanain, zimepambana zile ala mbili, basi kuoga ni wajibu kwa kila mmoja, sawa uwe umeshughulika sawa uwe hukushughulika. Maadamu al-ilaj, maadamu aljimaa imepatikaniwa, basi ni lazima kuoga kwa wote wawili, mwanamke na mwanamume. Athani, jambo la pili ambalo kwamba ni katika mambo yanayowajibisha kuoga kwa mwanamke na kwa mwanamume, ni inzalul manii, ni kutokwa na manii. Na tunapoambiwa kwamba yanashirikiana kwa mwanamke na mwanamume, ni kwamba mwanamume kama namna ambayo kwamba anatoa manii, vile vile inapatikaniwa jambo la kutokwa na manii kwa mwanamke. Wengine wanauliza, je, mwanamke pia hutokwa na manii? Naam, mwanamke pia ana manii na mwanamke vile vile hutokwa na manii. Illa anna alfarq baina manii ar-rajuli wa manii al-mar'ati anna manii ar-rajuli yadhhar wa manii al-mar'ati la yadhhar. Utofauti baina ya manii ya mwanamume na manii ya mwanamke ni kwamba manii ya mwanamume yanadhihiri, yakitoka yanaonekaniwa, lakini adatan au ghaliban manii ya mwanamke hayaonekaniwi, yanatoka lakini yanabakia kule kule ndani, lakini inakuwa imepatikaniwa hali ya inzali. Kwa hiyo idha nazala almanii faqad wajaba alghusl, wakati inapotokwa na manii, ima ni mwanamke ima ni mwanamume, basi huwa kuoga kumewajibika, ni lazima mtu akaoge. Taibi, vipi inawezekana mtu atokwe na manii bila ya kuwa amefanya tendo la ndoa au kuwa amefanya jambo la shahawa? Tunasema naam, inawezekaniwa mtu kutokwa na manii bila ya kubashir au bila ya kuashir au bila ya kufanya jambo ambalo kwamba kawaida adatan hutoza manii. Watu wengine kama tulivyotaja katika nawaqidhul wudhu, unaweza ukakaa ukafikiria ukawaza ukajizungumzisha mambo ambayo kwamba ni mambo ya shahwa ndani ya moyo wako, tabani kwa hali zako ambazo kwamba pengine huwezi kujimiliki, ikawa manii ni yenye kutoka. Maadamu manii yametoka kwa hali yoyote, basi kwako wewe ni lazima uoge. Idhan, jambo la pili ni hilo, inzalul manii, ni kutokwa na manii. Jambo la tatu ambalo kwamba wanashirikiana baina ya mwanamke na mwanamume ni almaut, kufa. Wakati mtu anapokufa ni lazima aoshwe, wala sio lazima aoge yeye, kwa sababu unapokuwa umekufa huwa wewe huna tena taklifu. Almaut, kufa huondoa taklifu kwa Muislamu, kwa sababu unapokufa inakuwa sasa wewe huna tena khitab ambao kwamba inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali khitab yako inatoka inaelekea kwa wale ambao kwamba wako hai. Wewe kitabu chako huwa kishafungwa, hakuna mazungumzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba sasa inaelekea kwako. Yale ambayo yanatakaniwa kwako wewe yote unapokufa yanaelekea kwa wale ambao kwamba wako hai. Kwa hivyo linalomaanisha hapa ni kwamba almaut ni kufa, ni lazima aliyekufa aoshwe. Maana yake ni kwamba wale waliokuwa hai wamuoshe yule ambaye kwamba amekufa, kwa sababu Muislamu anapokufa ni lazima mambo fulani afanyiwe, mambo manne muhimu. Kwanza ni kuoshwa, la pili ni kukafiniwa, Na la tatu ni kuswaliwa, na la nne ni kuzikwa. Haya ni mambo manne ambayo kwamba ni muhimu, ni lazima mtu anapokufa Muislamu afanyiwe. Na kufanya mambo haya sio kwa yeye ambaye kwamba amekufa, bali ni kwa wale ambao kwamba wako hai. Alfardhu alkifai ni kufanywa au kufanyiwa faradhi ambayo kwamba ni ya lazima, lakini si kwa Waislamu wote, bali ni faradhi ya kutoshelezeana, inaitwa alfardhu alkifai, faradhi ya kutoshelezeana. Fardhi ya kutoshelezeana maana yake ni kwamba kama tulivyopewa hukumu yake ni kando na taarifu yake ni kando. Ma huwa alfardhu alkifai? Alfardhu alkifai huwa kullu muhimmin lid-din qusida husuluhu min ghairi nadharin ila fa'ilihi. Maana ya fardhi ya kutoshelezeana ni kila jambo ambalo kwamba ni muhimu katika dini limelazimishwa na limeshereheshwa kupatikaniwa au kufanywa katika sheria bila ya kuangaliwa atakayelifanya ni nani. Tutoe mfano ili tupate kufahamika. Tusema kwamba kwa mfano alfardhul aini au fardhu ain, fardhi ya lazima ni jambo ambalo kwamba latakaniwa lifanywe, lakini pamoja na kuangaliwa anayetakiwa nakaniwa afanye, kwa sababu ni lazima wewe mwenyewe ulifanye jambo la fardh, alfardhu alaini, fardhi ya wajib ama fardhi ya lazima, fardhi ya kuhusishwa kila Muislamu. Hii ni fardhi ambayo kwamba ni ya alfardhu alaini. Kinyume na alfardhu alkifai, fardhi ambayo kwamba ni ya kutoshelezeana ni jambo muhimu ambalo kwamba latakaniwa lipatikaniwe, lakini bila ya kuangaliwa kwamba ni wewe, bali ni yoyote. Kama utalifanya wewe itakuwa wengine si lazima, kama utalifanya wengine basi kwa wewe huwa si lazima. Kwa hiyo wakati Muislamu anapokufa kuna mambo ambayo kwamba ni lazima afanyiwe, lakini kwa fardhi ambayo kwamba ni alfardhu alkifai. Yoyote katika Waislamu atakaposimama na kulifanya jambo kama hili itakuwa ameondosha taklifu kwa Waislamu wengine. Kwa hiyo hii ndio taarifu ya fardhu kifaya. Alfardhu alkifai huwa kullu muhimmin lid-din qusida husuluhu min ghairi nadharin ila fa'ilihi, ni jambo ambalo kwamba lina umuhimu katika dini ambalo limekusudiwa kufanywa ama kupatikaniwa bila ya kuangaliwa atakayelifanya. Maana yake ni kwamba yoyote katika Waislamu atakayelifanya itakuwa imetosheleza. Idhan wa hukmuhu, hukmu ya fardhu kifaya ni huwa ma idha fa'alahu al-ba'd saqata al-haraju 'anil baqin, ni jambo ambalo kwamba lau watalifanya baadhi ya Waislamu basi taklifu huondoka kwa waliobakia, lakini lisipofanywa madhambi mtapata nyote. Hii ndio hukumu ya fardhu kifaya. Fardhu ya kifaya ni ile fardhu ambayo kwamba ni lazima ifanyike. Likifanywa na mtu mmoja basi wale wengine imetosheleza, lakini likiachwa na wote, wote watapata madhambi. Kwa hiyo almaut ni jambo ambalo kwamba linasababisha kutakaniwa kuoga au kuoshwa. Ina maana yule atakayekufa ni wajibu kuoshwa kwa wale ambao kwamba wako karibu na yeye katika Waislamu. Idhan haya ndio mambo matatu ambayo kwamba wanashirikiana baina ya wanawake na wanaume. Ina maana mwanamume anapatikaniwa na jimaa, vile vile mwanamke anapatikaniwa na tendo la jimaa. Jambo la pili ni inzalul manii, ni kutokwa na manii. Ina maana mwanamume hutokwa na manii kama ambavyo ndio hali kwa mwanamke anatokwa na manii. Jambo la tatu ni kufa, kama ambavyo mwanamume hufa vile vile mwanamke hupatikaniwa na kifo na yeye akafa. Kwa hiyo mambo matatu haya ni lazima yanapopatikaniwa, sawa kwa mwanamke sawa kwa mwanamume, ni lazima alghuslu ipatikaniwa. Maana ta'mimu aljasad bilma'i kulli, ni lazima mwili mzima upitishwe maji na kupatikaniwe na kutirizika, wala sio kwenda kupaka. Kupaka sio makusudio. Makusudio ya kuoga ni kwamba maji yatirizike katika kila sehemu ya vifungo vyako vya mwili. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la kheri. Kesho panapo na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendeleza darasa yetu, tutaje yale ambayo kwamba ni haswa kwa wanawake ambao kwamba hayawapati wanaume. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.